Lakini Uislamu leo dunia nzima Waislamu wanaongea lugha moja na wanaelewana lugha moja. Kwani mimi si Mkikuyu, lakini nikifika hapa kwa msikiti, sababu hii msikiti imejengwa na Wakikuyu na lugha yao mimi sijui, lakini tukifika pale kwa msikiti tunaongea lugha moja ambaye Mkikuyu anaelewa na mimi Msomali naelewa. Lakini leo wewe Mkikuyu toka hapa uende China, ukute Mchina ni Mkristo na wewe ni Mkristo, tuone kama utafanya ibada. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuletea lugha iliyo sahihi ya Kiarabu na akatuambia mtumie hii lugha kwa sababu Adamu aliongea lugha zote. Ndio ndugu yetu aliposimama hapa akatuambia Adamu amefadhiliwa na Mwenyezi Mungu, akawa anaongea lugha zote za wanadamu na za wanyama. Ndio maana tunaambiwa watu wote walikuwa Waislamu. Twende baba.
Inaendelea ikisema watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitirafiana.
Hey! Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, japokuwa wanadamu baada ya Adamu kutoka duniani wakahitilafiana. Tunaambiwa walihitilafiana hao wanadamu. Twende baba.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoao habari njema na waonyao,
Baada ya hao wanadamu kuhitilafiana wenyewe kwa wenyewe, wengine wakasema hapana, hata tukiabudu ng'ombe ni sawa tu, wakaanza kuabudu ng'ombe. Wengine wakasema hapana, hata jua inafaa kuabudiwa. Wengine wakasema ai, jua inachoma sana, wacha tuabudu mwezi. Wengine wakasema tunaabudu nyota. Kisha Mwenyezi Mungu akawaletea manabii. Hao manabii wanatoa habari njema na wanaonya hao wanadamu kuna siku ya mwisho inafika. Twende baba.
na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili viwahukumu baina yao katika yale waliohitirafiana.
Hawa wanadamu tunaambiwa walihitilafiana baada ya Adamu kutoka duniani, na Mwenyezi Mungu akawatumia manabii. Kisha hawa manabii hawakutuma tuna mdomo hivyo, akawapatia vitabu ili hizo vitabu zihukumu baina ya wanadamu katika yale waliohitilafiana juu yake. Ndio tunaambiwa Mwenyezi Mungu alituma manabii ili hawa manabii hata wakitoka duniani wanawacha kumbukumbu za vitabu. Sisi tunasoma hizo vitabu, tunajua hawa manabii walikuwa Waislamu. Hapo hapo 11:19 Qur'ani inasemaje baba?
1:19 Qur'an.
Je, tuna ushahidi kiasi gani Uislamu imetoka kwa Adam? 11:19 Qur'ani.
Suratu Hud
Hey.
19, ambao wanazuilia watu na njia ya Mwenyezi Mungu na wanataka ipotoke.
Hawa wanadamu wa leo ndio tunaambiwa wanaunda njia ambayo si ya Mwenyezi Mungu na wanataka wanadamu wapotoke. Kwa leo nataka tuangalie vitendo vya manabii ili tusipotoke. Kuna wale wanadamu wametungatunga imani upotovu, wanatuambia Mungu ni zaidi ya moja, kisha wanabadilisha ibada ya Mwenyezi Mungu, badala ya kumsujudia Mwenyezi Mungu wanatuambia tupige magoti. Hawa ndio wanapoteza, wanaleta njia ambayo si ya Mwenyezi Mungu. Rudia hapa 10:19 Qur'an.
Inasema wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam,
Wala watu wako huko nyuma kabisa, tunapelekwa kule nyuma kwa Adamu. Aya ya kwanza ilituambia Adamu ndio alikuja nayo Uislamu, na aya ya pili ikatuambia nyinyi wanadamu mlioko duniani, kuna wanadamu wanaundaunda mambo yao ya tumbo zao, wanapoteza imani iliyo sahihi. Kwa hivyo tujihadhari na hawa watu. Kisha tunapewa shahidi ya tatu, tunaambiwa huko kwa Adamu tunarudishwa kwa Adamu. Je, tunaporudishwa kwa Adamu tunapata dini ya Uislamu au tunapata dini nyingine? Shuka baba.
ila kundi moja wote wakifuata dini ya haki.
Walikuwa kundi moja, wote walikuwa wanafata dini ya haki. Leo tunataka kuangalia hii dini ya haki. Je, ni Uislamu au ni dini zingine? Kwani Qur'an inatuambia hawa watu walikuwa Adamu, wakati wa Adamu Walikuwa wa dini moja ya haki, na hiyo dini aliyekuja nayo ni Adamu. Kama wewe ni Adamu na hauko kwa dini ya Adamu, wewe jihadhari sana mahali uko. Nisomee hapo hapo Qur'ani 3 alafu 19. Je, hapo kuna dini ya haki ya Adamu? Hii dini ya haki ya Adamu ni Uislamu au ni dini zingine? Twende baba.
Sema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu tunaambiwa ni Uislamu. Kama kweli wewe unataka duniani upate haki na upate haki siku ya mwisho, ufuate Uislamu. Uislamu ndio dini yako, Qur'ani ndio kitabu chako, Mtume Muhammad ndio mtume wako, na Allah ndio muumba wako. Tunaambiwa dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Je, kama tutatafuta dini isiyo ya Kiislamu, je, tutafaulu hapa duniani? Siku ya mwisho tutafaulu au tutapata hasara duniani au tutapata hasara siku ya mwisho? Somee Qur'ani baba. 3:85.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Hey!
Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Mwenyezi Mungu anatutahadharisha, anatuambia wewe mwanadamu, kama uko duniani na unatafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
basi tunaambiwa hiyo dini ya kichorochoro haitakubaliwa kwetu.
naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na siku ya mwisho, ukisikia akhira ni siku ya mwisho, na siku ya mwisho tutapata katika wenye hasara kubwa. Tutakuwa wenye hasara kama tutakataa Uislamu tukafata dini nyingine, basi tutakuwa na hasara siku ya mwisho, na hapa duniani tutaisha maisha tanzanka, yani maisha ya duni. Hii ndio amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, hii dini tunaambiwa ni dini ya haki, ndio njia iliyonyoka inaenda kwa Mwenyezi Mungu, au ni dini zingine inaenda kwa Mwenyezi Mungu? Allahu Akbar. Hapa hapa Qur'ani baba 6:126 inasemaje?
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Alafu ni vijana, karibuni bwana. Salamu alaikum. Njooni bwana. Mnatoroka neno la Mungu bwana. Njoo babu. Njoo tunisalimie. Njoo tu. Hai. Mimi naitwa Ali, na wewe?
Caleb.
Caleb. Caleb, kwani Muislamu? Mimi ni Muislamu. Kwani Waislamu na Wakristo wakikaa pamoja wakitafuta ufalme wa Mungu ni makosa?
Hapana.
Si makosa. Wewe si kiumbe cha Mungu? Hata mimi kiumbe cha Mungu. Mungu anatakaje? Ametuleta hapa duniani. Ametuambia tumwabudu namna gani?
Kwa kuomba.
Oh, kwa njoo kidogo tu. Nifundishe kwa kuomba, mimi hata sijui kwa kuomba. Kumbe unajua kwa kuomba. Karibu sana. Mimi sijui hata kwa kuomba. Hebu karibishe. Anaitwa Khalid.
Kitu kwa hapa Caleb.
Khalid, karibu sana. Take your time my brother.
Naenda Gikambura.
Haya.
Sema kwa safari ya kwenda Gikambura.
Asante sana, ubarikiwe sana. Nenda salama na usilimu. Uislamu ndio dini ya haki.
Inasema na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wetu iliyonyoka. Wewe ukitafuta njia nyingine, ujue hiyo njia haijanyoka. Njia iliyonyoka ni Uislamu, inakupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Je, nikikuwa Muislamu duniani, Allahu Akbar, na nikasali, nikatoa sadaka, mimi Muislamu, nimeahidiwa nini kule mbele? Au siku ya mwisho nimeahidiwa nini? Au wewe kama ni Muislamu umeahidiwa nini? Qur'ani baba 43 40 40 kwanza baba. Hata kabla hujafika huko nisomee 30 30. Je, nimeambiwa dini ya haki ni Uislamu, na tukaambiwa njia iliyonyoka ni Uislamu. Je, tunaamrishwa tuelekeze nyuso zetu pale kwa Uislamu au tuelekeze kwingine? Twende baba.
30 30 inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Hey, basi tunaamrishwa na Mwenyezi Mungu, tunaambiwa tuelekeze nyuso zetu katika dini iliyo sawa sawa. Na kila mwanadamu ako na uso. Unaambiwa wewe mwanadamu, hiyo uso wako uelekeze katika
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Kiislamu,
inaafikiana barabara na umbo la binadamu.
dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la kibinadamu.
Kuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko katika viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hii ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Hii ndiyo dini iliyo ya haki, lakini wanadamu wengi hawajui. Ndio maana leo tumekuja hapa tunawajulisha Uislamu ndio dini yenu, na Mtume Muhammad ndio mtume wenu, na Allah ndio Mungu wenu, na kitabu cha Qur'ani ndio kitabu chenu. Maana Qur'ani inatuambia hii ndio dini ya haki, lakini watu wengi hawajui. Je, mimi Muislamu niliyojua Uislamu ndio dini ya haki na nikafata hiyo dini ya haki, nikaambiwa nielekeze nyuso za uso wako katika dini iliyo sawasawa, nikaelekeza uso wangu katika dini iliyo sawasawa. Je, duniani nitafaidika nini na kule akhira nitafaidika nini? 40 40 baba.
40:40 inasema
Hey,
Bismillahirrahmanirrahim,
iseme baba.
afanyaye ubaya
Wewe mwanadamu, kama wewe ni mwanadamu na wewe ni Muislamu, ukifanya ubaya hapa duniani
atalipwa ila sawa na huo uovu wake.
utalipwa na sawa ile uovu ulioyatenda, hutaongezewa wala hutapunguziwa. Ile uovu ulitenda, Mwenyezi Mungu atakulipa sawa na hiyo uovu wako. Twende baba.
Afanyaye wema
Kama wewe utafanya wema, ukajenga msikiti, ukalisha mayatima, ukatoa sadaka, ukatoa zaka, ukaunganisha familia zenu au ukoo wenu, kisha utapewa nini baba?
akiwa mwanaume au mwanamke
Kisha kama wewe ni mwanaume au wewe ni mwanamke na wewe ni Muislamu na umefanya vitendo vizuri,
na yeye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
wataingia peponi, waruzikiwe ndani ya pepo bila hesabu. Je, hao watu wataenda peke yao, kila mmoja kivyake, au wataenda na familia zao? Hapo hapo 43:68 inasemaje baba?
43:68 Qur'ani inasema,
Hey!
enyi waja wangu mlio wazuri,
Hapa Mwenyezi Mungu anatuita na jina nzuri, anatuambia enyi waja wangu, waja wangu mlio wazuri. Twende baba.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Hamtakuwa na hofu siku hiyo. Siku hiyo maana yake ni siku ya mwisho, siku ya hesabu, siku ambayo wanadamu watatorokana wenyewe kwa wenyewe. Baba atatoroka watoto wake, mama atatoroka watoto wake, watoto watatoroka wazazi wao, baba atakimbia, atakimbia watoto wake, mama atakimbia, atakimbia mume wake, atakimbia watoto wake. Kila mmoja ako na jukumu lake, mambo yake imemtosheleza, shida yake imemtosheleza. Tunaambiwa ndio siku ya Kiyama, siku ya hesabu. Kila mmoja ataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu apigiwe hesabu yake. Twende baba.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Waja wangu, waja wa Mwenyezi Mungu ambao waliziamini aya za Mwenyezi Mungu, wakaamini Taurati aya za Mwenyezi Mungu, wakaamini Injili aya za Mwenyezi Mungu, wakaamini Zaburi aya za Mwenyezi Mungu, wakaamini Qur'ani aya za Mwenyezi Mungu, watapata malipo gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Twende baba.
ingieni bustanini peponi nyinyi na wake zenu, mtafurahishwa humo.
Waingie bustanini peponi, wanaume na wake zao wataingizwa katika paradiso ya Mwenyezi Mungu. Mimi Muislamu nimepewa guarantee na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikifanya vitendo vizuri hapa duniani naenda paradiso. Mimi na wake zangu, sio mke, wake zangu sote tunaenda paradiso. Je, leo wanadamu wameanza kutungatunga mambo zao na wanasema hawafai kuabudu Mungu wakamsujudia. Kisha tunaangalia vitendo vya manabii wa Mwenyezi Mungu kuanzia Musa, Daudi, Yesu, Muhammad. Je, walimsujudia Mwenyezi Mungu au walipiga magoti wakapiga vigelegele? Kama wapiga Wamepiga magoti na wakapiga vigelegele. Mimi leo tunafaa kupiga magoti na tupige vigelegele. Lakini kama wamemsujudia Mwenyezi Mungu na wote wakamsujudia Mwenyezi Mungu, basi mimi na wewe tunafaa kumsujudia Mwenyezi Mungu kama vile manabii wa Mwenyezi Mungu wakamsujudia Mwenyezi Mungu. Tunaanzia Musa baba. Je, wewe Musa mtume wa Mungu ulikuwa hapa duniani? Ulipofika duniani ulitambia kwanza Mungu ni wangapi? Kwani leo wanadamu wamechanganyikiwa juu ya dunia. Ulipotoka wewe Musa, wanadamu wakachanganyikiwa zaidi. Je, hawa wanadamu wanatuambia kwanza kuna Yesu Mungu? Wengine wanatuambia hapana, Mungu mwenyewe hapatikani, ni mteja. Wengine wanatuambia hapana, Mungu ni zaidi ya moja, ni watatu. Wengine wanatuambia hapana, Mungu ni ng'ombe. Je, wewe Musa ulipokuwa duniani uliwaambia wanadamu wenzako Mungu walikuwa wangapi? Tujue kwanza wewe Mungu Musa ulikuwa unaabudu ni Mungu moja au ni zaidi ya moja? Twende baba. 21 mambo ya Kutoka baba.
21 Kutoka.
Twende baba.
Kitabu ni cha Biblia kinasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Iseme baba. Mungu akanena na Musa akasema maneno nyingi, akasema naye Musa. Twende baba.
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu, wewe Musa, mimi ni Bwana Mungu wako. Kisha wewe Musa, nilikutoa katika nchi ya Misri,
katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa. Kwani Wayahudi walikuwa watumwa kule Misri. Farao akajidai yeye ni Mungu. Musa akatumwa na Mungu, akaambiwa nenda uongee na Farao na maneno mazuri matamu laini, uongee naye, ikawezekana akawa Muislamu. Tena baba,
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Musa anaambiwa, wewe Musa, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu. Ukisikia miungu utakuta kuna watu wanachonga sanamu wanaweka kwa nyumba zao za ibada. Utakuta Muhindi amechonga sanamu nyingi ya kuvuta biashara, ya kuchunga wafanyakazi, ya kuchunga pesa, ya kuangalia mwizi. Yaani yeye anaweka masanamu kwa duka zake au kwa biashara zake, kwa manyumba zake, kisha anasujudia ile sanamu na anaashiria ile sanamu inamlinda. Kupitia ile sanamu anabarikiwa duniani na kesho pia anataka paradiso. Twende baba.
Inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote.
Musa anaambiwa asijifanyie sanamu ya kuchonga wala kitu chochote juu duniani. Leo utakuta kuna wanadamu wanachonga sanamu wanaweka kwa makanisa. Wengine wanaweka sanamu aina tatu. Unaona mtu amechonga sanamu ya Yesu anaweka pale. Anachonga sanamu ya Maria, anachonga sanamu ya Josefu. Na Musa, wale wanadamu walikuwa mbele yao wanaambiwa, Musa anaambiwa asivitumikie sanamu. Twende baba.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko chini duniani.
Musa anaambiwa asijifanyie sanamu ya kuchonga wala kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko hapa chini duniani wala kilichoko chini ya maji duniani. Twende baba.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Hey! Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu usivitumikie masanamu wala usivisujudie masanamu. Lakini leo kuna wanadamu wanasujudia sanamu na wanavitumikia sanamu. Musa anaamrishwa na Mwenyezi Mungu asivisujudie. Kama hujawahi kuona mwanadamu akisujudu, kusujudu ni hivi. Hivi ndio kusujudu. Musa anaambiwa asivisujudie. Kwa nini Musa anaambiwa asivisujudie? Hii ndio ibada iliyo sahihi. Wanadamu wanafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ukisujudia sanamu ina maana hujamsujudia Mungu, unasujudia viumbe ama vitu ambavyo umejichongea mwenyewe. Je, wewe Musa, uliposikia Mungu ni Mungu mmoja, Ulieleza Mayahudi wenzako au ukaambia Mungu ni zaidi ya moja? 6:4 Kumbukumbu la Taurati baba.
6:4 Kumbukumbu inasema, sikiza ee Israeli.
Huyu ni Musa anaongea na wana wa Israeli. Anaambia enyi wana wa Israeli. Acha nimsalimie Abiu. Abiu, habari yako? Mimi naitwa Ali, na wewe? Julius. Unaenda kuchunga ama umetoka kuchunga? Saa hii. Unataka kusikiza maneno ya Mungu? Maneno ya Mungu, Injili. Ujui Kiswahili? Kaa pale nitakuongelesha Kimasai. Kimasai nitakuongelesha, usijali, tulia hapo. Si unaongea Kiswahili na unaambia hujui Kiswahili. Hebu ongea na ndugu yetu. Tuliza hapo. Haya. Hello. Mpe maiki.
Anasema hajui Kiswahili.
Hebu mpe maiki. Kiswahili sijui anaongea. Ndugu yangu, Kiswahili hujui? Haya, sikiza neno la Mungu. Twende baba. Sikiza Musa aliambiwa namna gani? Kiswahili unajua tu.
Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu
Hey! Sikizeni enyi wana wa Israeli. Musa anaambia wana wa Israeli wamsikize yeye Musa, kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wao wana wa Israeli. Nisikieni enyi wana wa Israeli, Bwana Mungu wenu Bwana ndiye moja.
Bwana ndiye mmoja.
Bwana Mungu wenu Bwana ndiye moja. Mpe maiki. Masai, hebu shika hiyo maiki. Wewe unajua Mungu? Eh? Tumia chombo bana. Unajua Mungu? Mungu ni wangapi? Hebu njoo huku. Haya. Hujui Mungu? Mungu unajua? Ni ngapi Mungu? Mungu ni wangapi? Gainabo. Hujui hiyo? Tuendelee na andiko baba. Nenda ukachunge ng'ombe utajua tu.
Anasema sikiza ee Israeli,
Sikiza ee Israeli,
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
Umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Maneno hayo ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako,
Maneno hayo yeye Musa ninakuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, kwa sababu Taurati ilikuwa inasomwa kama Qur'ani. Yatakuwa katika moyo wako. Qur'ani iko katika moyo wetu. Usiangalie hizo vitabu ni makaratasi, lakini Qur'ani iko katika moyo wetu. Twende baba.
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii
Na wewe Musa uwafundishe watoto wako kwa bidii,
na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
na unenapo na uketipo katika nyumba yako,
na utembeapo njiani,
na unapotembea njiani, na unapotaka kulala, na uondokapo ukatembea,
na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako,
yafunge yawe dalili juu ya mkono wako. Hiyo maana yake ni tasbihi, eh? Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako. Twende baba.
hayo yatakuwa kama utepe
Na hayo yatakuwa kama utepe. Ukaingilia tasbihi, ye tasbihi ni utepe, ni moja moja. Twende baba.
katika macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako
Na tena uandike hiyo jina la ilaha illa Allah, Musa Khalilullah au Musa Rasulullah, uandike juu ya mlango wako. Twende baba.
na juu ya malango yako.
Na juu ya mlango wako uandike jina la Mwenyezi Mungu. Ndio maana ukifika pale msikitini imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. None to be worshipped but Allah. Muhammad is his messenger. Hivi ndio Musa aliamrishwa, anaeleza wana wa Israeli Mungu wao ni Mungu mmoja. Je, wewe Musa, baada ya kujua Mungu mmoja, ulimpigia Mungu magoti, ukapiga vigelegele au ukamsujudia Mungu? Nisomee Kutoka 34:8 inasemaje?
Inasema hivi, Musa akafanya karaka.
Hey! Musa tunaambiwa akafanya karaka. Karaka ni Kiebrania, kwa Kiarabu ni kurukuu, Kiswahili Ni kuinama. Twende baba.
Akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu.
Musa akainamisha kichwa chake. Musa akainamisha kichwa chake. Ukisikia kichwa ndio hii na nchi ndio hii. Musa akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu. Hivi ndivyo manabii wa Mwenyezi Mungu waliamrishwa wamsujudie Mwenyezi Mungu. Kama hujamsujudia Mungu, ina maana hujawahi kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu hata siku moja. Hai. Ndugu yetu alikuwa anazungumza na mimi. Sasa karibu sana. Sasa. Hivi ndio Musa alimsujudia Mwenyezi Mungu. Je, wewe Musa ulisujudu peke yako au uliamrisha wana wa Israeli wamsujudie Mungu? 6:3 3:7 Nyakati wa Pili 7:3 7:3 ya. Je, wewe Musa ulisujudu peke yako au wana wa Israeli walisujudu na wewe? Twende baba.
Katazama wana wa Israeli wote,
Tunaambiwa wana wa Israeli wote wakatazama juu mbinguni.
uliposhuka ule moto,
Kulikuweko na moto, ilikuwa sadaka ya Mayahudi ilikuwa ikiteketezwa na moto. Mwenyezi Mungu alikuwa anashukisha moto, ikikubaliwa sadaka yao, ina maana ile moto ilikuwa inachoma. Wana wa Israeli wakatazama kule juu mbinguni, wakauona utukufu wa Mungu ikishuka. Twende baba.
wakauona utukufu wa Mungu ukishuka juu ya nyumba,
Hey! Wakaona utukufu wa Mungu yakishuka juu ya nyumba.
wakasujudu kifurifuri,
Wana wa Israeli, wana wa Israeli, wana wa Israeli wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni. Twende baba.
hata nchi sakafuni wakaabudu.
Wakasujudu wana wa Israeli kifudifudi hata nchi sakafuni, wakaabudu Mungu, wakamsujudu Mungu. Wewe mwanadamu, kama hujawahi kumsujudia Mungu, kuanzia leo umsujudie Mungu. Je, wewe Yesu mtume wa Mungu, leo kuna wanadamu wanakuambia wewe ni Mungu. Je, wewe Yesu, wewe ni Mungu au kuna Mungu aliyekutuma? Je, kama huyu Mungu aliyekutuma leo, huyo Mungu ni wangapi? Kwa leo kuna wanadamu wanatuambia Mungu ni zaidi ya moja, na wewe pia wanakuambia wewe ndio Mungu. Je, wewe ndio Mungu au kuna Mungu aliyekutuma? Kama huyo aliyekutuma ni wangapi? Somea hapo hapo Marko, Yohana 17:3, nenda moja kwa moja 17:3, tufupishe muda.
Nasema na uzima wa milele ndio huu,
Huyu ni Yesu anatuambia na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee
Wakujue, ukitaka uzima wa milele lazima ujue Mungu wa pekee.
na wa kweli.
Ukisikia pekee, hakuna mwingine, hakuna mjomba, hakuna shangazi. Wacha nisalimie vijana. Asalamu alaikum. Njoni basi nisalimieni babu. Msimwache babu hivi. Tangu nifike hapa sijasalimiwa. Nataka mnisalimie bana. Hai, mnapita pita tu hivi bana. Mimi naitwa Ali. Pita, na wewe ndugu yangu?
Sawa.
Chalo. Pita usiende bana. Hapa tunazungumza neno la Mungu. Mungu amekupatia uhai. Chalo, habari ya masiku. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Nampenda Mungu, napenda manabii wote na napenda wanadamu wote, ndio maana nimekusalimia. Sawa ndugu yangu, wewe ni Muislamu Chalo?
Bwana, mimi ni Mwafrika.
Wewe ni Mwafrika. Hata mimi ni Mwafrika. Lakini imani yangu ni imani ya Kiislamu.
Mimi imani yangu ni ya Kikuyu.
Imani, ai, niko na Wakikuyu, njoo baba. Ule ni Mkikuyu, wewe modo wa nyoka, uka haha. Uka haha. Masaa wenyewe sio yako. Ai, utakuwa na saa yako saa ngapi? Nisikukose kesho. Twende baba. Ukitaka uzima wa milele lazima umjue Mungu wa pekee, kisha ni wa kweli.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli,
Wakujue wewe Mungu wa pekee, kisha huyo Mungu wa pekee Ndio Mungu wa kweli, sio Mungu tatu.
Na Yesu
Kama sambusa ako na tatu, hakuna Mungu tatu duniani, hakuna wala kule mbinguni hapatikani. Mungu ni moja peke yake. Twende baba.
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo mtumishi wa Mungu. Yesu Kristo mtumishi wa Mungu. Yesu anatuambia tukitaka uzima wa milele tujue Mungu wa pekee, kisha huyo Mungu wa pekee ndio wa kweli, na Yesu Kristo mtume wa Mungu. Lakini leo kuna wanadamu wanatuambia nyinyi Waislamu hata hamjui Yesu ndio Mungu. Na Yesu mwenyewe anatuambia yeye si Mungu, yeye ni mtumishi wa Mungu. Allahu Akbar. Je, wewe Yesu baada ya kutuambia tumjue Mungu wa kweli kisha ni wa pekee, ulimfanyia ibada namna gani wewe Yesu? Ulipiga magoti, ukapiga vigelegele au ukamsujudia Mungu? Je, baada ya wewe kusujudu ukaamrisha viumbe au wanadamu wamsujudie Mungu au wapige magoti na wapige vigelegele? 26:39 mambo ni ya Mathayo.
Inasema akaendelea mbele kidogo.
Huyu ni Yesu, tunaambiwa akaendelea mbele kidogo, kwa sababu alikuwa hivi nyuma, akaendelea mbele kidogo,
Akaanguka kifurifuri,
Yesu akaanguka kifulifuli.
akaomba akisema,
Yesu akaomba akisema. Yesu anaomba, anaomba Mungu. Kama yeye ni Mungu, angeomba Mungu gani mwingine? Na yeye mwenyewe ni Mungu. Wanadamu kwani hamuoni vile tunachanganywa? Yesu tunaambiwa anamsujudia Mwenyezi Mungu kisha anaomba Mungu. Leo wanadamu wanatuambia nyinyi Waislamu hamjui, hakuna Mungu mwingine, ati Yesu ndiyo Mungu. Na Yesu anamsujudia Mungu, anaomba Mungu. Kama kweli yeye Yesu ni Mungu, kwa nini anamsujudia mwingine? Tafakari sana. Je, wewe Yesu ukamsujudia Mungu na ukatuambia Mungu wetu ni mmoja, 20:17. Je, Mungu wako wewe na Mungu wetu ni moja au wewe ndio Mungu? Twende baba.
20:17 inasema 17, Yesu akamwambia usinishike,
Yesu anamwambia mama fulani asinishike. Kwa nini asishikwe?
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Ukisikia baba si baba mzazi, ni baba muumbaji, baba mlezi, anayekuruzuku ni Mwenyezi Mungu.
Lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Lakini nenda kwa ndugu zangu, kama kweli Yesu ni Mungu, hawa mandugu zake anatuashiria tuende kwao, watakuwa ni kina nani? Yesu anasema nenda kwa ndugu zangu ukawaambie. Allahu Akbar. Ndugu ya Mungu anaitwa nani? Wanadamu wanatuchanganya akili. Twende baba.
Napaa kwenda kwa Baba yenu na kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Anafaa kwenda kwa baba yake ambaye ni baba yetu sisi. Yesu anatuambia anafaa kwenda kwa baba yake naye ni baba yetu sisi. Twende baba.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa Mungu wake Yesu. Yesu anatuambia anaenda kwa Mungu wake. Huyo Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu sisi. Lakini leo wanadamu wanatuambia nyinyi Waislamu hamjui bwana, Yesu ndio Mungu. Kama kweli Yesu ndio Mungu, njoo utoe aya Yesu ni Mungu wa Biblia. Hiyo ndio Waislamu tunajua. Waislamu wanajua Yesu ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli peke yao. Kwangu hakutumwa wala kwako wewe hakutumwa. Huyu ndio Yesu mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli. Yesu alipofika duniani akatuambia tumjue Mungu wa pekee na wa kweli. Kisha Yesu akamsujudia huyo Mungu wa pekee. Je, wewe Yesu, wanadamu ulipokuwa duniani uliwaamrisha wamsujudie Mungu namna gani? Wamfanyie ibada Mungu namna gani? 6:9 Mathayo baba. Tunaenda mpaka mbinguni.
Nanyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Yesu anaambia wanadamu, nanyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
jina la Mungu litukuzwe,
ufalme wako uje,
ufalme wa Mungu uje hapa duniani,
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
mapenzi ya Mungu.
Yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Mapenzi ya Mungu yanatimizwa hapa duniani kama kule mbinguni. Tutaangalia mapenzi ya Mungu kina nani wanatimizia kule mbinguni, ili mimi na wewe tutimize mapenzi ya Mungu hapa duniani. Kitabu cha Ufunuo baba 7:11.
Ufunuo wa Yohana inasema
Isome baba.
7:11.
4:11.
Inasema hivi 7:11 Ufunuo wa Yohana
7:11. Tunaenda mbinguni. Yesu ametuambia mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Ili mimi na wewe tutimize mapenzi ya Mungu hapa duniani kama kule mbinguni, lazima tujue habari ya kule mbinguni, kina nani wanafanya mapenzi ya Mungu kule mbinguni, ili mimi na wewe tufanyie hapa duniani. Twende baba.
nasema, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi,
Malaika zote walikuwa wakisimama kule mbinguni mbele ya kile kiti cha enzi cha utukufu wa Mungu.
za hao wazee,
Na kulikuwa na wazee wengine wanne.
za wale wenye uhai wanne,
Tunaambia na wale wenye uhai wanne, kwa sababu tunajua Henoko yuko kule juu, Ibrahim baba wa imani yuko kule juu, Yesu yuko kule juu. Yaani manabii wengi wote wako kule juu. Hata kama wamekufa na wakazikwa hapa duniani, wako kule juu. Twende baba.
nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi,
Nao hawa malaika wote na wale wazee wenye uhai wanne na wale wazee wanne walizingira kiti cha utukufu wa Mungu, wakaanguka kifudifudi. Wakafanyaje baba?
wakamsujudu Mungu.
Wakaanguka kifudifudi, wakamsujudu Mungu. Hivi ndivyo Yesu aliamrisha wanadamu, mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Kitabu cha Ufunuo tuliposoma ikatupeleka kule mbinguni, sababu makao ya malaika ni kule mbinguni. Tukaambiwa malaika wa Mwenyezi Mungu wamezingira kiti cha utukufu wake na wazee wenye uhai wakamsujudia Mungu. Hivi. Na kweli hakuna wanadamu wanamsujudia Mwenyezi Mungu isipokuwa Waislamu hapa duniani, kwa sababu wanafata amri ya Yesu na wanafata amri ya Mwenyezi Mungu na wanafata amri ya manabii wote wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Yesu akatuashiria, akatuambia mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa kama kule mbinguni. Huko malaika wanatimiza mapenzi ya Mungu kama vile malaika wanatimiza mapenzi ya Mungu. Mimi na wewe mandugu zangu wanadamu tunafaa kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani, kumsujudia Mungu. Na hii ndio amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, tumeona Musa, tukaona Yesu, tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, wewe Muhammad ulipofika duniani ukatuambia Mungu ni wangapi? Leo kuna wanadamu ulipotoka duniani walichanganyikiwa sana, wakaanza kuleta Mungu zaidi ya moja. Wengine wakatuletea Mungu ng'ombe, wengine wakatuletea Mungu sanamu, wengine wakatuletea hapana, wakasema Mungu ni zaidi ya moja. Ai, wengine wakasema ai, hata hiyo moja hapatikani. Wanatuambia hakuna Mungu, hakuna. Kama kuna ndugu yetu mmoja ananiambia hakuna kitu inaitwa Mungu. Hapa hapa tu. Somea Qur'ani baba. 112:1.
Inasema bismillahirrahmanirrahim.
Alafu nikaribishe maswali. Ah, mzee wangu, acha nimsalimie mzee wangu. Habari yako baba?
Mlevi huyo.
Nakusalimia wewe. Wewe naangalia huko. Asalamu alaykum. Njoo tu babu. Tuzungumze neno la Mungu. Sisi sote tumezeka, tunaenda na bonus. Tupate paradiso ya Mungu. Unasemaje? Karibu sana. Karibu, karibu. Asante sana. Ona tu mama usile sasa. Haya. Twende baba, 112:1.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema. Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote
Mwenyezi Mungu ndiye anayestahili kusujudiwa na viumbe vyake vyote,
kwa kumuomba na kumwabudu na kumtegemea.
kwa kumwomba na kumwabudu na kumtegemea.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Wacha nikaribisha hawa vijana. Unajua vijana ndio wajasiri.
Lazima tueleze hawa neno la Mungu, wasikaekae hapa duniani hivi hivi, wapate paradiso siku ya mwisho. Asalamu alaykum.
Salama.
Mimi naitwa Ali, na wewe?
Mimi naitwa Njoroge.
Joroge. Joroge, wewe ni Muislamu? Karibu hapa. Kuna Joroge ingine Muislamu, kaa karibu yake. Na wewe ndugu yangu unaitwa nani? Joroge, wewe pia Joroge. Karibu sana Joroge. Karibu sana kaka.
Elliot.
Unaitwa nani?
Elliot.
Elliot. Mkate wa Elliot. Karibu sana. Mkate wa Elliot na Blue Band tulikuwa tunatangaziwa na Leonard Mambo Mbotela zamani. Asante sana. Mpe moja maiki aliyekuja kwanza.
Haya.
Ndugu yangu, amani ya Mungu pamoja nawe. Asante sana, ubarikiwe sana. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Napenda wanadamu wote na napenda manabii wote waliotumwa na Mungu. Asante sana. Una swali yoyote ya kuuliza Waislamu? Uliniambia wewe ni Mkristo. Una swali yoyote kuuliza Waislamu? Mimi ni mwanafunzi tu. Mimi ni mtu wa kukaribisha wageni. Mimi ni mwanafunzi tu. Walimu wamejaa hapa. Swali yoyote utauliza watakujibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu yangu? Uliza swali yoyote. Sisi Waislamu, acha nikutengenezee swali, pengine huna. Sisi Waislamu tunasema Yesu si Mungu. Tunasema Yesu si mtume wa dunia nzima, yeye ametumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Sisi tunasema Yesu hakukufa wala hakuwekwa msalabani. Sawa ndugu yangu? Tunasema Yesu ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mariamu. Sawa ndugu yangu? Na sisi tunatumia maji nyingi sana tukiingia chooni. Nyinyi mnatumia maji? Oh. Na tunasema Mungu si watatu, si watatu, wala Mungu si ng'ombe, wala Mungu si sanamu. Si unaona Wahindi wanaabudu ng'ombe? Na mimi leo tunakula nyama ya ng'ombe usiku na mchana. Tuna hii buchari yetu imewekwa nyama ya ng'ombe. Na sisi nayo tunajipimia tunakula. Lakini wao wanaabudu nini? Waliwahi kulalamika? Hawajalalamika. Kwa nini wasilalamike? Wanajua hiyo imani yao si ya ukweli. Sawa ndugu yangu? Alete swali.
Swali yangu ilikuwa moja.
Alete hiyo moja.
Nilikuwa naulizaje kwa hii dini yenu? Nimeona wakati mnaenda maombi hamkusanyiki pamoja na wamama.
Oh.
Kwa nini?
Kwa nini sisi Waislamu hatukusanyiki na wamama?
Nyinyi mnaomba kando na wamama kando, na hizi dini zingine mimi huona wakichanganyikana.
Hapo tumeweka vitabu vingapi? Hebu angalia hizo vitabu.
Hebu naona vitabu vinne hapa.
Vitabu viwili.
Nne.
Nne. Hapana, hizo zote ni moja tu. Tatu ni Biblia na moja ni Qur'an.
Oh.
Sawa ndugu yangu?
Sikuwa nazifahamu.
Oh, sasa wewe unaamini Biblia?
Ndio.
Na mimi naamini Qur'ani. Unataka nikujibu kitabu gani?
Chochote kile.
Zote kile.
Bora hiyo ni ukweli.
Bora iwe ni ukweli. Mpe mic yule. Wewe unaamini Biblia na kujibu na Biblia. Zakaria 12:12 baba.
Zakaria hapa. Zakaria
12
12:12 Zakaria. Ehe.
Kila jamaa peke yake.
Acha tuone tufike saa hii.
Asante baba.
Zakaria ndio hii. Zakaria 12:12. Haya ndio hii, angalia hapa. Zakaria 12:12 inasema, nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake,
Hey! Hey! Mpe maiki. Tunaambiwa nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake, sawa? Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Maombolezo ni ibada, sio ibada?
Ni ibada.
Ni ibada. Haya, twende baba.
jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao
Jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao.
na wake zao peke yao,
Mpe maiki. Tunaambiwa jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao. Ukisikia jamaa ni mwanaume ujue,
Ndio.
na wake zao peke yao.
Kadhaa.
Haya, twende baba.
jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao
Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao
Na wake zao peke yao,
Na wake zao peke yao.
Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao.
Mpe maiki. Hawa ni Mayahudi eh?
Ndio.
Tunaambiwa jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, sawa?
Ndio.
Wakikuyu wanaume peke yao na wanawake peke yao, sawa?
Kweli.
Na Wakamba wanaume peke yao na wake zao peke yao, sawa?
Kweli.
Na Wajaluo wanaume peke yao na wake zao peke yao, sawa ndugu yangu? Haya, shuka chini tuangalie jamaa waliosalia.
Jamaa zote zilizosalia,
Jamaa zote, kabila zote zilizosalia,
kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Kila jamaa peke yao na wake zao peke yao. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Umeelewa? Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu wanaume waabudu peke yao na wanawake waabudu peke yao, lakini nyumba inaweza kuwa lakini ikagawanyishwa katika. Asante sana, umeshukuru eh?
Nashukuru.
Haya, leta ya pili.
Kuna lingine.
Una lingine, mpe huyu mwenzako.
Yangu hapa.
Kaka, una swali ya kuuliza Waislamu?
Niko na swali.
Lete babu, sina shida.
Kuna jina sana sana nasikia ikitajwa na Waislamu na sijawahi jua maana yake ni nini. Hii jina kafiri, hii jina maana yake ni nini?
Jina ya kafiri. Unataka nikujibu kitabu gani? Biblia, Qur'ani?
Yote ile.
Yote ile. Sasa mimi nitakujibu kwa Biblia yote. Biblia nakujibu na kwa Qur'ani nakujibu. Sawa ndugu yangu, mpe mic yule. 18:4 baba, Qur'ani.
18:4 Qur'ani inasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
Na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mpe mic. Tunaambiwa Qur'ani inaonya wale watu wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia nini?
Mtoto.
Mtoto. Wewe unasema Yesu ni mtoto wa nani? Eh?
Wa Mungu.
Qur'ani inakuambia, Qur'ani inaonya wale wanadamu wanasema Yesu ni mtoto wa nani?
Mungu.
Qur'ani inakuonya, sawa? Ili usiseme nini?
Yesu ni mtoto wa Mungu.
Asante sana, ubarikiwe. Unaelewa haraka sana. Mpe mic ndugu yetu aendelee.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili.
Mpe mic. Tunaambiwa wewe ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana huna elimu juu ya hiyo jambo, sawa? Haya, twende baba.
Wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili.
Mpe mic. Tunaambiwa ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, wewe huna elimu wala baba yako hana nini? Haya, twende baba.
Neno kubwa hilo litokao katika vinywa vyao, hawasemi ila uongo tu.
Mpe mic. Hiyo neno tunaambiwa ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu inayotoka katika vinywa vyenu ya kusema Yesu ni mwana wa nani? Haya, twende baba.
Inaendelea kusema labda utajiangamiza nafsi yako kwa kujisikitikia hali ya kuwa hawaziamini hadithi hizi.
9:30 Qur'ani.
9:30 Qur'ani. Inasema hivi. Na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Mpe mic. Tunaambiwa kuna Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, sawa? Kwa hivyo wewe hukuanza leo, kuna wale walikuwa mbele ya Sikiza, wewe na wale walikuwa mbele yako wanapewa sifa gani? Twende baba.
Na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Mpe mic. Yesu ni Masihi si Masihi? Yesu ni Masihi au si Masihi? Nyinyi wa Kristo munasemanga Yesu Masihi ni mwana wa nani? Na Wayahudi walisema Uzair ni mwana wa nani? Sikiza ile sifa mnapewa na Qur'an.
Nasema hayo ndio wasemao kwa vinywa vyao pasina kuyapima.
Mpe mic.
Mnasema nyinyi na Mayahudi munasema kwa vinywa vyenu pasina kuyapima. Sawa ndugu yangu? Ndio maana Qur'ani kabla ya hii aya ilikuambia wewe huna akili wala baba yako hana akili, sawa? Na hii aya inasema nyinyi na Mayahudi munasema maneno msiyoyapi. Kama mungekuwa na akili au mungesoma mungepima hayo maneno. Sawa ndugu yangu? Haya, twende baba.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Mwenyezi Mungu awaangamize. Wanageuzwa namna gani hawa?
Mpe mai. Wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao, sawa? Ina maana wewe ukipewa hiyo ni sifa. Ukisikia kafiri ni mkanushaji wa maneno ya Mwenyezi Mungu. Ukikanusha maneno ya Mungu, Mungu anakuambia Yesu ni mtoto wa Mariamu. Na wewe unasema hapana, Mungu hujui, mimi ndio najua ni mtoto wako. Ina maana umefanya nini? Umekufuru. Sawa ndugu yangu? Umekufuru, sawa? Hiyo ni sifa ya mkanushaji. Qur'ani imekuweka mahali pako. Sawa ndugu yangu? Tunaenda kwa Biblia. Sifa ya anayekanusha maneno ya Mungu itakuwaje? 1:4 Yuda. Hiyo ni kitabu cha Biblia, angalia vizuri, inaitwa Yuda.
Kitabu cha Yuda 1:4. Inasema hivi. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Mpe maiki. Tunaambiwa kuna watu waliojiingiza kwa siri maneno ya nani? Maneno ya Mungu. Walijiingiza kwa siri. Na yale wanaongea sio maneno ya nani? Asante sana. Twende baba.
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii. Makafiri.
Mpe maiki. Kuna watu waliandikiwa hukumu na Mwenyezi Mungu, sawa? Wamehukumiwa tayari, wanaitwa nani? Makafiri. Kwa nini hawa watu wamehukumiwa? Tutaangalia uisome mbele. Twende baba.
Biblia inasema makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Makafiri Mpe maiki. Kafiri ni yule anabadilisha neema ya Mungu wetu kuwa nini? Ufisadi. Sawa ndugu yangu? Mungu anakuambia usiseme Yesu ni mwana wa Mungu, na wewe ukasema Yesu ni mwana wa Mungu. Umefanya ufisadi, ukufanya ufisadi? Sifa yako itakuwa nani? Kafiri. Tumia chombo vizuri baba, watu wanataka kujifunza kupitia mimi na wewe. Sawa ndugu yangu? Haya, twende baba.
Nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Mpe maiki. Na hawa hukana Mungu wetu aliye peke yake, sawa?
Sawa.
Leo kuna wanadamu wanatuambia ni Mungu ni zaidi ya moja. Wako ama hawako? Kuna wale wanatuambia Mungu ni watatu. Hiyo ni ukafiri, si ukafiri? Sawa ndugu yangu? Na kuna wanasema Mungu ni ng'ombe. Ni ukafiri, si ukafiri? Ujue ukafiri ni sifa, sio matusi. Ni sifa ya mtu mkanushaji. Yule anakanusha maneno ya Mwenyezi Mungu, sifa yake ni kafiri. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Na leo utakuta kuna wanadamu wanachonga sanamu, wanasujudia mara saba. Amechonga na mkono yake, akapiga rangi, anasimama anamsujudia. Mungu wangu sanamu nisaidie. Huyo ni kafiri. Umeelewa?
Umeelewa.
Una swali lingine?
Niko na swali.
Lete.
Mimi nasikia kwa Waislamu ati wanatumia hii sheria ya Musa, jicho itoke jicho. Ni kweli ama sio ukweli?
Jicho itofolewe kwa jicho. Haya Ustadh Salim, nyinyi mnatumia sheria ya Musa, kwa nini mnatoboa toboa watu macho? Karibu sana.
Choka sana.